Samuel mjibu basi hapo. Lazima utibuke. Na rekodi ya Simba ndio inambeba Simba. Na ninashukuru tumepiga mechi tatu ngumu.
Mimi nataka nimuulize swali.
Tumepiga mechi na Yanga tumemaliza. Tumepiga mechi na Prison ambayo ni mechi ambayo ngumu. Na tulikuwa away kama unaifahamu Simba vizuri. Mechi ya Prison ni ngumu sana. Lakini amemaliza kule. Tukutane kwenye mechi za Yanga.
Shabiki wa Yanga wanakwambia uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu ni Yanga.
Dada, Yanga wakiingia uwanjani wana pressure juu masaa yote. Sasa mwalimu wa Yanga kaongea vizuri, mimi namshangaa nyinyi wachambuzi wa soka wote mnajua. Kasema Yanga inafatiki kwamba wachezaji wanachoka na tiba imembana. Yanga wanasafiri kwa ndege. Yanga wanatoka hapa wanakwenda Mbeya kwa ndege, wanakwenda Mwanza kwa ndege. Kingoli utawaambiaje? Pamba utawaambiaje? Wanazunguka Tanzania nzima na Costa. Yanga atakwenda kwa ndege analalamika. Sasa unaweza kulalamika bado na yule anatembea nyota ya Nabi tu. Wewe mechi zake mbili akitoa sare tu. Wewe utaona pale. Karia fai, marefa wa Simba, wewe ngoja. Si unaona tumetulia? Tunajua kwamba kuna shida tumetulia. Wewe ngoja Yanga atoe sare alafu uje hapa hapa. Hapa ofisini kwa mabaharia umefika.
Hamjatulia, ni hivi. Nyinyi hamjatulia. Juzi wazee wa Simba wameitisha press conference kwa ajili ya kwenda kucompromise habari za TFF, habari za bodi ya ligi, habari za GSM. Juzi tu, na mimi nataka nikupe statistics mzee, takwimu. Wewe hapo unadanganya waandishi wa habari. Nataka nikwambie hivi, mwaka 1989 klabu ya Simba ilikuwa inaelekea kushuka daraja. Klabu ya Yanga ndio ilikuwa bingwa mtetezi, na tulikutana Simba na Yanga, na end of the day Yanga tulifungwa kwa ajili ya kukunusuru wewe ubaki ligi kuu. Unajua?
Sawa, naomba nijibu hoja yake.
Ngoja nikwambie, ngoja, umedanganya watu. Ngoja nikwambie, umezungumza, nipe nafasi.
Tunanyosha hoja moja, moja moja, hoja.
Na hii nataka nikuumbue kwa sababu unadanganya watu, unadanganya umma. Nataka nikwambie hivi, Yanga ni bingwa mara 30 so far anapozungumza. Na Yanga ndio klabu ya ubingwa wapi ligi kuu Tanzania.
Ubingwa upi? Ubingwa wa Malinzi ule? Kadi za faki.
Nisikilize. Nisikilize.
Ubingwa upi bwana wewe? Yale yasiyojua ndugu yangu.
Ngoja.
Dada, kwenye ukweli unaeleweka.
Wewe umesema
Jana Yanga kafunga goli zuri. Atakayepinga goli la Yanga sio mwanamichezo. Kwa nini jana watu watajalalamika? Vyombo umesikia hata wachambuzi mnalalamika?
Hakuna.
Hakuna. Ukiona watu wanalalamika kuna kitu.
Kuna chokochoko.
Kuna kitu, kuna shida. Mbona jana tulalamiki? Sisi tumeona mpira kweli katikati ya kiwanja amefunga. Lakini sasa napiga kelele. Alafu wanaposema mwaka 89 walizidiwa uwezo. Uwezo na mbinu, kwa sababu mpira ni mbinu na nje na mbinu.
Unashuka daraja. Unashuka daraja unamfunga bingwa, inawezekana?
Huyu alikuwa bado ananyonya, hajui alizidiwa uwezo na mbinu, kwa sababu mpira wa Simba na Yanga unachezwa na mbinu zaidi.
Yaani wewe unashuka daraja unamfunga bingwa.
Alafu uwezo ni matokeo ya pili. Hasa sisi tuliwazidi mbinu. Ndio maana napiga piga kelele. Wewe unafikiri hata zile tano wasingefanya biashara ndogo ndogo pale wangetupiga? Wangetupiga hawa?
Kwa kulikuwa kuna biashara.
Maduka si unaona ameondoka. Kuna watu hawachezi pale mpaka ondoka.
Kulikuwa kuna biashara.
Biashara ndogo ndogo wewe uone wanacheza pale. Wengine wanaona kumeshika bomba hivi, wanaomba kuingia, ukuangalia wewe. Au kuangalia kama una historia ya Simba. Sisi tunajua kwamba biashara ndogo ndogo ikifanyika tunajua. Na ndio maana sisi tunakwenda, tunajua kabisa timu ni ya kwetu, tunaipenda. Anaposema miaka hiyo haelewi. Hebu awaulize wenzake historia ya Simba kutoka nafasi ya tatu. Baada ya dakika 3, radio 5 zimetangaza mabingwa tofauti. Kwa hiyo sisi tumemaliza, tunashukuru, tuendelee na mpira wetu. Asanteni.